Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Thumma salatu wassalamu ala rasulil karim Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha talabata alilm, awalan usikum thumma usi nafsi bitaqwa Allahi subhana wa laqad faza wa naja almuttaqun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kiongozi wa umma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali ya yote ni kuhusieni pia nihusie nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa muda mchache tutajaribu kuhusiana na kuzungumzia juu ya wasfu salihina lilqur'ani alkarim, wema waliyetangulia ni vipi waliweza wakaisifia Qur'ani tukufu, kitabu ambacho kila muda unapokuwa unarefuka chenyewe kinazidi kuwa ni kipya na aya zake zinazidi kupamba juu ya kauli na maana zake. Kuna azhar ambayo tutajaribu kuzungumzia wa kutufu min kalami sahaba. Tutajaribu kuzungumzia matunda na faida zitokanazo na maneno ya masahaba juu ya wasfu al-Qur'an, vile ambavyo wameisifia Qur'ani. Lakini tutazungumzia na kauli za matabi pamoja na wema waliotangulia min alulama, katika wanawachuoni, wa fi ahmiyati lujui ila al-Qur'ani al-Karim, katika umuhimu wa kurejea kwenye Qur'ani tukufu. Miongoni mwa hizo aqwal tutaanza na kauli ya mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyekuwa anaitwa sahibu na'lai rasuli wasiwak, bwana wa viatu viwili vya Mtume na mswaki wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man huwa? Bwana wa viatu viwili vya Mtume na mswaki alikuwa ni nani? Alikuwa nani? Nataka mkono. Alikuwa nani? Bwana wa viatu viwili vya Mtume na mswaki. Man huwa? Nani huyo? Naam, Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud, Abu Abdurrahman, au tunamuita sahibu baridu Rasulillah. Ilikuwa ni posta ya Mtume, au ilikuwa ni mwenye kubeba viatu viwili vya Mtume, lakini pia na kumbebea Mtume sallallahu alaihi wasallam mswaki. Amesemaje Abdullah ibn Mas'ud? Inna hadhihi alqulub awiya, hizi nyoyo zilizoko kwenye vifua vyetu ni kama chombo, jalia kama ndoo, ijalie kama safuria, ijalie kama jagi, ijalie vyovyote utakavyoona wewe, jalia kama hotpot. Hizi nyoyo ni chombo au ni vyombo, basi fashghaluha bilquran wala tashghaluha bighairi, hivyo vyombo muvijaze kwa Qur'an, wala msije mkajaza kingine ndani yake. Hizi nyoyo ni kama chombo ambacho kinahitajika kijazwe, msijaze kingine, ila jazeni Qur'ani kwenye chombo hicho. Jishughulisheni na Qur'ani, wala msije mkajishughulisha na kingine kisichokuwa Qur'ani. Waqala aidan, na akasema pia vile vile Abdullah ibn Mas'udi, idha aradtumul ilma fanthuru alquran, kama mtataka elimu kimbilieni Qur'an kabla ya elimu yoyote ile. Fanthuru alquran, ikimbilieni kwanza Qur'ani. Kwa nini? Fa inna fihi ilmu alawwalina wal akharin, kwenye Qur'ani kuna elimu ya wale wa mwanzo na wale wa mwisho. Kwenye Qur'ani elimu zote zinapatikana.
Ukitaka tauhidi iko kwenye Qur'an, ukitaka maneno ya mtume yako kwenye Qur'an, ukitaka fiqh iko kwenye Qur'an, ukitaka balagha iko kwenye Qur'an, ukitaka nahwu iko kwenye Qur'an. Kwa hiyo Qur'an yenyewe imebeba, imekusanya kila kitu. Nayo ni elimu ya wale wa mwanzo na wa mwisho. Qur'ani ni elimu ya watu wote duniani. Waqala Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abu Huraira azza Allah ziwe juu yake akasema, innal baita la yattasi'u ala ahlihi, nyumba inakuwa ni pana kwa watu wake. Watahdhuru almalaika, na malaika wanahudhuria kwenye ile nyumba. Nyumba inakuwa ni pana kwa watu wake na malaika wanahudhuria, wanaingia kwenye ile nyumba, hata kama waje ni mamilioni wanaingia, hata kama waje ni mabilioni wataingia kwenye hiyo nyumba unaoishi wewe. Itapanuka ile nyumba. Lakini wakati gani? Watahajuruhu shayatin, mashaitani watatoka kwenye hiyo nyumba. Wayakthuru khairahu, na kheri zinakuwa ni nyingi. Ayuqra fihi alquran, lakini sharti isomwe Qur'ani kwenye nyumba hiyo. Kinyume chake, wa innal baita la yadhiqu ala ahlihi au la yudayiqu ala ahlihi, hakika nyumba itakuwa ni finyu kwa watu wa nyumba hiyo wanaoishi ndani ya nyumba ile. Nyumba inakuwa ni finyu, hata malaika hawawezi kuingia, mashaitani wanajaa ndani, malaika hawawezi kuingia kwenye ile nyumba. Hata wanaoishi kwenye ile nyumba wanaona ni finyu. Watahajuruhu almalaika, malaika wanahama kwenye ile nyumba kwa sababu ile nyumba ni finyu, hawawezi kukaa, haisomwi ndani yake Qur'an. Watahdhuruhu shayatin, mashaitani ndio watakayehudhuria, watajaa kwenye ile nyumba. Wayaqillu khairahu, na khairi zinapungua. Alla yuqra fihi alquran, katika nyumba ambayo haisomwi ndani yake Qur'an. Kwa hiyo ili majumba yetu yatosheleze, yaweze kuingiza na viumbe wa rahma, yaweze kuingiza malaikatur rahman, lazima tusome Qur'ani ndani ya hayo majumba. Zile nyumba zinakuwa ni pana, malaika wanaingia, mashaitani wanatoka. Lakini tukiacha kuisoma Qur'an, ile nyumba inakuwa ni finyu, malaika wanatoka, mashaitani wanaishi kwenye nyumba hiyo. Ni hasara iliyoje ima umejenga nyumba alafu ikawa wanaishi mashaitani ndani yake, au umepangisha nyumba alafu mashaitani ndio wanaishi ndani yake. Ni hasara iliyoje wewe umepangisha, wewe ndio unalipia kodi, alafu na mashaitani wanaishi hapo, hawalipi kodi. Lakini waqala Muadh ibn Jabal rahimahullahu ta'ala radiyallahu ta'ala an, Muadh ibn Jabal yakasema, sayabla alquran fi suduri aqwamin kama yabla thawb. Qur'ani huwa inachoka, inachakaa, inaoza, kama vile katika vifua vya watu Qur'ani inaoza, inachakaa, kama vile nguo ambavyo huwa inachakaa mpaka ukiigusa inachanika yenyewe, kama nguo ambayo huwa inachakaa. Fayatahafat yaqra'unahu la yajiduna lahu ladha, watu watakuwa wanaenda wanaisoma ile Qur'ani lakini hawapati ladha ya ile Qur'ani. Kila wanaposoma wanaona mbona Qur'ani sio tamu, imechoka kwenye vifua vyao, haina ladha. Kila ukisoma unaanza bora niimbe muziki kuliko kusoma Qur'an, bora niimbe taarabu kuliko kusoma Qur'an, bora niimbe anashidi kuliko kusoma Qur'an. Yaani unaona Qur'ani inakataa kwenye kifua, imeoza, imechoka. Lakini akasema watu hawa pale wanapokosa ile ladha ya Qur'ani, fayalbasuna juluda dhaan ala qulubi dhiab, watakuwa watu hawa wamevaa ngozi za kondoo kwenye nyoyo za mbwa mwitu. Mioyo yao ni ya mbwa mwitu, lakini kwa juu wamevaa ngozi ya kondoo, wamevaa ngozi ya mbuzi. Ukimtizama utaona ni mbuzi wa kawaida, kondoo wa kawaida, lakini moyo wake ni moyo wa mbwa mwitu, kwa sababu Qur'ani imeondoka kwenye vifua vya hao watu. A'maluhum tama'un la yukhalituhu khawfun, matendo yao yote ni ya tamaa, wanafanya matendo kwa tamaa peke yake. Akiona mahala Kuna dili ya dunia ndo anakimbilia kule. Akiona mahala hakuna maslahi na dunia yake hawezi kasogea pale. Kwa hiyo matendo yao yatakuwa ni ya tamaa. Wakati huo sasa hakuna kinachochanganyikana ndani ya nyoyo zao, hakuna hofu yoyote, hakuna uoga na Mola wao. Inqasaru qalu sanabilugh, wakipunguza kuisoma Qur'ani wasema tutafika tu, wakipunguza kutenda matendo wasema tutafika, tutaenda. Lakini sio tu hivyo, wa in asau qalu sayughfaru lana, wakikosea wanasema tutasameheka. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Wanajiridhisha namna hiyo kwamba Allah anasamehe madhambi yote, kwa hiyo wala hatuna shida, tukikosea tutasameheka, tukipunguza kutenda matendo tutafika tu, wala haina shida. Polepole ndiyo mwendo, haraka haraka haina baraka. Mtu afanye ibada lakini anasema tutafika tu. Inqasaru qalu sanablugh, tutafika. Wa in asau, wakikosea wanasema sayughfaru lana, tutasameheka wala tusiwe na shaka. Lakini inna la nushriku billahi shay'a, wasema tutasamehewa kwa sababu sisi hatujawahi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo lolote lile. Haya ni maneno yanayozungumzia juu ya fadhila za Qur'an. Mtu ambaye haisomi Qur'ani ipasavyo, nyoyo zao zinaoza, zinachakaa kama nguo iliyooza ikachakaa, ukiishika inachanika yenyewe. Na wanapoisoma ile Qur'ani, kwa sababu haipo kwenye nyoyo zao, haileti ladha. Na akiona haina ladha, akisoma safha moja, akisoma ile karatasi moja, anasema kwa nini najitesa namna hii? Tafika tu bwana, taenda taratibu taratibu, tafika. Lakini akiona, akijihisi amekosea kwenye kuisoma Qur'ani, anasema nitasameheka, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, wala hakuna shida. Lakini waqala Kaabul Ahbar, Kaabul Ahbar akasema alaikum bilquran fa innahu fahmun lilaqli, isomeni sana Qur'an. Qur'an inaleta ufahamu kwenye akili, na mtu yoyote ambaye ni hafadhatul Qur'an, wale wote waliohifadhi Qur'ani wana ufahamu mkubwa sana. Hata wakienda kwenye masomo mengine wana ufahamu mkubwa kwa sababu Qur'ani wameihifadhi. Hata akienda kwenye masomo ya mazingira, kwenye mahesabu anakuwa vizuri, kwenye biology yuko vizuri, physics yuko vizuri, kemia yuko vizuri. Kwa nini anakuwa vizuri? Kwa sababu amebeba kitu ambacho ni kizito kuliko yale anayeyasoma. Qur'ani ukiibeba yenyewe inakuwa ni nzito kuliko yale yote ambayo unayasoma. Kwa hiyo yote yanakuwa ni mepesi kwako wewe. Kwa hiyo Qur'ani ni jambo la mwanzo kabla ya yote. Kwa hiyo akasema alaikum bilqur'ani fa innahu fahamu lilaqli, isomeni sana Qur'ani. Qur'ani inaleta ufahamu kwenye akili. Wa nuru lilhikma, na Qur'ani inakuwa ni nuru katika hikma. Unaona mtu aliyeibeba Qur'ani anakuwa na hekima nyingi, ni mtu wa hikma. Wa ahdathul kutubi ahdan birrahman, na ndiyo vitabu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevihifadhi kama alivyosema yeye mwenyewe, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeiteremsha Qur'an na sisi tunaihifadhi. Wala idhamu waliidhamu ma fihi min albarakat, na zinapatikana ndani yake baraka nyingi. Kana tilawatuhu wa istima'uhu min a'dhami alqurbat, kuisoma Qur'ani na kuisikiliza ni miongoni mwa ukaribu wa mtu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala uliye mkubwa. Washtighalu bitaallumihi wa ta'limihi min asma ta'at, na kujishughulisha kuisomesha Qur'ani na kuisoma, yani hiyo ni toa ya upeo wa juu sana, hakuna toa ya mfano wake, utiifu wa hali ya juu sana. Wakana li ahli a'la darajati, wakana li ahlihi a'la darajat, Qur'ani inawanyanyua watu walioibeba, inawanyanyua daraja. Wa awfa alkaramati, na inawatekelezea yani utukufu ambao umetimia. Takuja kuona kuna maneno ya Abdurrazzaq ibn Ma'mar kutoka kwa Zuhri, anasema qala akhbarani Amr ibn Wathila Amr ibn Wathila siku moja alinisimulia akasema, anna Nafi' ibn Abdul Harith, Nafi' ibn Abdul Harith talaqa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu fi Asfan, ila Asfan, alikutana na Umar ibn al-Khattab radhi za Allah ziwe juu yake katika maeneo ambayo yalikuwa yanaitwa Asfan. Walipokutana pale, Umar alimuuliza Nafi', akamuuliza swali, akamwambia hivi, faqala lahu Umar, man istakhlaftum ala ahli albawadi, huko sehemu za kwenu mmemtawalisha nani awe ni kiongozi wenu? Huko kwenye maeneo yenu nani ni kiongozi wenu, ni mtawala wenu? Faqala Ibnu Abza, akasema hivi, tumemtawalisha mmoja anaitwa Ibn Abza. Umar akamuuliza, man Ibn Abza, mtoto wa Abza ni nani? Asema kana rajulun min mawalina, Ibn Abza alikuwa ni mtumwa katika wale watumwa wetu. Anfuhu zanji, pua yake ilikuwa ni falaja, pua yake ilikuwa ni ndogo, imelala namna hii, yani imelala hata haijanyanyuka juu, kapua kadogo kamelala namna hii kama vile kamekatika. Alafu ni mweusi, alafu ana sura mbaya, alafu alikuwa ni mtumwa amemilikiwa. Hasa akasema istakhlafna Ibn Abza, tumemtawalisha huyu Ibn Abza. Umar anamuuliza, man Ibn Abza, huyo Ibn Abza mlomtawalisha nyinyi ni nani? Qala rajulun min mawalina, asema alikuwa ni mtu katika wale watumwa wetu, tumemwacha amekuwa huru, basi tumemtawalisha. Qala istakhlaftum alaykum maula alayhim maula. Umar akamwambia, hivi ninyi mnawatawalisha watu wanatawaliwa na mtumwa ndo anakuwa ni kiongozi wao yani? Qala innahu qari'un likitabillah. Nafi akamwambia Umar, ni kweli yule ni mtumwa, lakini amebeba kitabu cha Allah, amekihifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Umar akasema, ama inna nabiyakum sallallahu alayhi wasallam qala, tambueni hakika nabii wenu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha la yarfa'u bihadha alqur'ana aqwama wa yadh'u bihi akharin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala atawanyanyua watu kupitia hii Qur'ani, lakini pia atawateremsha daraja watu kupitia hii Qur'ani. Kwa hiyo kumbe Ibn Abza amenyanyuliwa kupitia hiyo Qur'ani, amekuwa wa daraja la juu kuliko watu wengine wote. Mmoja katika akina mama akawa anamlea mtoto wake. Baada ya kumlea mtoto wake akiwa amefiwa na baba yake, yeye mama ndo anamlea mtoto kama yatima. Yule kijana akawa ni msanii katika zama za matabi tabi'in. Yule mtoto akawa ni msanii, akawa ni muimba nyimbo za wasanii. Mama akamuita siku moja akamwambia, taali ya ibnati, ya ibni, njoo ewe mwanangu. Inna wajhaka damama muwahish qabihul wajh, uso wako sura yake ni mbaya, inatisha, inaogopesha, inatisha, inaogopesha. Na kama ilivyo kwenye mashindano ya warembo, wale mahensam wale sio watu wabaya wabaya, wanatakana watu wenye sura nzuri nzuri ambazo ni za kuvutia. Mughani yule mwimbaji akikaa pale kwenye kiti au akikaa kwenye jukwaa, anaonekana ana sura nzuri, anavutia kwenye sura yake kabla ya maneno yake. Akamwambia, sasa wewe mwanangu una sura mbaya namna hii, la tastatiu an takuna mughanniya, haiwezekani wewe ukawa ni mwanamuziki. Kwanza watu watachukia nyimbo zako kutokana na sura yako mbaya. Walakin taallama alqur'ana kitabullah, lakini nakuhusia mwanangu, isome Qur'ani ambayo ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Isome Qur'ani ambayo ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, sayarfa'uka biha daraja, Qur'ani itakunyanyua daraja, kwa sababu Qur'ani haiangalii yenyewe, haiangalii sura ya mtu, imebebwa na mtu mwenye sura nzuri au na mtu mwenye sura mbaya. Yawezekana una sura mbaya mbaya kama umekufa juzi, unaona eh? Lakini pamoja na kwamba sura yako ni mbaya kama umekufa juzi, madamu umehifadhi Qur'ani, basi kila mmoja akikuona hivi unavutia kwake, unapendeza, anatamani ukae naye, anatamani uwe nayo daima, kwa sababu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala hayachoshi.
Angalia Waarabu walivyokuwa wakimfanyia istihzai Bilal ibn Rabah. Walikuwa wanamfanyia istihzai Bilal ibn Rabah kwa weusi alokuwa nayo na kwa utumwa alokuwa nayo, na sura zake na nywele zake zile ziko kama zabibu. Sasa mmoja katika wale Waarabu anaenda anamshikashika midomo yake, unaona, anamwambia kalamuhu ladhidhun, maneno yake ni mazuri sana na ni matamu sana maneno yake, walakin bil asaf khurija au ukhrija min rajulin aswad, kwa masikitiko makubwa yametolewa kwa mtu mweusi. Maneno matamu sana, yani tunatamani tuyasikilize muda wote, lakini yanatoka kwa mtu mweusi, si unaelewa? Lakini yale maneno wanayapenda mpaka anaenda anashikashika midomo ya Bilal ibn Rabah ambayo inatoa ile adhana ambayo ni tamu, mpaka anaenda anaishikashika ile midomo, pamoja kwamba midomo yenyewe imekaa ovyo ovyo, mibaya mibaya, si ndio? Midomo yake imekaa ovyo ovyo, lakini anaenda kuigusa na kuishika kwa sababu inatoa maneno halawa. Unaona, qiraatahu la halawa, hakika kuisoma ile Qur'ani ina ladha, ni tamu. Ikitoka kwenye kinywa cha mtu inatoka ikiwa ni tamu. Ndio maana imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale Muislamu anapokuwa amepiga mswaki, anasimama kwenye swala, anaisoma suratul Fatiha, wanakuja malaika mpaka kwenye kinywa chake, kila mmoja anatega sikio lake kwenye kinywa chake. Wa an Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala qal, na kutoka kwa Fudail ibn Iyad rahma na amani za Allah ziwe juu yake amesema, hamilul Qur'an hamilu rayat al-Islam, yoyote aliyeibeba Qur'ani amebeba bendera ya Uislamu. Yoyote aloibeba Qur'ani amebeba bendera ya Uislamu, na bendera ya Uislamu ni ushindi. La yanbaghi an yalhu ma'a man yalhu wala yashu ma'a man yashu wala yalghu ma'a man yalghu ta'dhiman lihaqqillah, asifanye upuuzi pamoja na wenye kufanya upuuzi, asifanye mchezo pamoja na wenye kufanya mchezo, wala asidharau pamoja na wenye kudharau, kwa sababu yeye amebeba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatakiwi kufanya upuuzi kabisa pamoja na wenye kufanya upuuzi, kwa sababu yeye amebeba kitu ambacho ni kizito na ni kikubwa. Waqala al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Imam Shafi rahma na amani za Allah ziwe juu yake akasema, wa idha aradta salaha qalbak, ukitaka kuutengeneza moyo wako, au ibnaka, au unataka kumtengeneza mtoto wako, au akhika, au unataka kumtengeneza ndugu yako, kaka yako, au manshiita salah, au yoyote unayetaka umtengeneze awe mzuri, fa auda'uhu fi riyadhi alquran, mzoeshe katika mazoezi ya Qur'an, mzoeshe kwenye mazoezi ya kuisoma Qur'an, wa baina suhbatul Qur'an, na awe ni mwenye kusuhubiana na wale wanaoisoma Qur'ani waliohifadhi. Asema fasayuslihuhu Allahu shaa am aba biidhni, Allah atamtengeneza huyo mtu, atakuwa ni mzuri, awe ametaka au awe amekataa. Allah atamtengeneza huyo mtu, akubali au akatae, Allah atamtengeneza. Waqala Ibn Jawzi rahimahullahu ta'ala, tilawatul Qur'an. Ibn Jawzi akasema hakika kuisoma Qur'ani ta'malu fi amradhi alfuadi, Qur'ani inafanya kazi katika maradhi ya moyo. Qur'ani inafanya kazi kwenye maradhi ya moyo, kama yafaluhu al-asal fi ilal al-ajsam, kama vile asali inavyofanya katika maradhi ya kiwiliwili. Qur'ani inafanya kazi ya kuusafisha moyo, unauondosha maradhi yote, kama vile ambavyo tunavyoona asali inasafisha mwili, inaondosha maradhi kwenye mwili pale mtu anapotumia asali. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu au moyo wa Muislamu unakuwa ni msafi kwa kuibeba Qur'an. Akijitahidi kuisoma Qur'ani, moyo wake unakuwa ni msafi, hauna maradhi ya aina yoyote, kama vile ambavyo mwili unakuwa ni msafi, hauna maradhi pale mtu anapotumia asali. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahma na amani za Allah ziwe juu yake akasema, fa innal insana idha qaraa al-Qur'an wa tadabbara, hakika mtu pale anapoisoma Qur'ani na kuizingatia, kana min aqwa asbabil mani'a min al-ma'as, anakuwa na sababu madhubuti inayemzuia yeye kufanya maasi, anakuwa na ngome imara Inayemzuia yeye kwenda kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, akhiran, kwa kumalizia maneno yetu tunasema, amesema pia vile vile Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah, ma raaitu shay'an yughdhi al-aqla war-ruha wa yahfadhu al-jisma, sijawahi kuona chochote kile ambacho kinahifadhi akili ya mtu na roho ya mtu, lakini pia vile vile kuishibisha akili ya mtu na moyo wa mtu na kuhifadhi kiwiliwili chake, wayadhmanu saada, na kudhaminia maisha mema, aktharu min idamati an-nadhari fi kitabillahi ta'ala. Sijawahi kuona kile ambacho kinakithirisha kutengeneza moyo wa mtu kama vile mtu kudumu na Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim akasema, falqur'anu huwa shifaa'un tamun min jami'i al-adwa'i al-qalbiyya, Qur'ani ndiyo ponyo lilotimia kutokana na aina zote za maradhi ya moyo. Aina zote za maradhi ya moyo tiba yake kubwa ni Qur'an. Walbadania, na maradhi ya kiwiliwili, wa adwa'u dunya wal akhirah, na hii Qur'ani ndiyo dawa katika maisha ya dunia na kesho akhira. Wama kullu ahadin yuahilu wala yuwaffaqu al-istishfa bihi, na hajawa mwenye kuisoma yoyote yule isipokuwa anawafikishwa kupona kupitia ile Qur'an. Wa idha ahsana al-alilu tadawa bihi, na mtu anapokuwa ni mgonjwa anaisoma Qur'ani anapona. Wa wada'ahu ala daihi bisidqin wa iman, anaweka ile Qur'ani kuwa ni dawa yake, anakuwa ni mkweli na anakuwa ni mtu mwaminifu abadan abadan, daima anabaki mtu huyo kuwa ni mkweli na ni mwaminifu. Falmu'minu idha sami'a alquran, mu'mini pale anapoisikiliza Qur'an, wa aqluhu wa aqilahu, na akaingiza akilini, watadabara na akaizingatia, bi anna atharahu alayhi, kutokana na ile athari yake sasa, shubiha bilbaladi tayyib, atafananishwa na mji mwema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema, walbaladu tayyib yakhruju nabatahu biidhni rabbi walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Mji mwema unatoa kizazi chema kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mji muovu hauwezi ukatoa isipokuwa vitu ambavyo ni vibaya. Ndugu wanafunzi, Qur'ani ni kitu muhimu na kuibeba Qur'ani ni wajibu kwa kila mmoja wetu, na hii elimu yatakana kila mmoja aitafute. Mmoja katika wema waliotangulia aliwahi kusema kwamba nimehangaika katika kuitafuta elimu hii ya dini hii, bultu dama marratain, mpaka niliwahi kukojoa damu mara mbili, maratan bil Iraqi wa maratan bi Baghdad. Mara ya kwanza nilikuwa katika mji wa Iraki, mara ya pili nilikuwa katika mji wa Baghdad, nikiwa nahangaika natembea na miguu, sina hata wa kunibebea vitabu vyangu, ala harrin shadidin, katika jua ambalo lilikuwa ni kali mno, lakini mimi nilikuwa natembea kwa miguu yangu na vitabu vyangu, mpaka ikafika mahala nikawa nakojoa damu nikiwa napiga masafa natembea kwenda kuitafuta hii elimu. Kwa hiyo elimu ambayo inatakana ibebwe kabla ya elimu zote, watu kuifahamu Qur'ani, watu kufahamu aqida ambayo ni tauhidi, watu kufahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama na mengineyo ambayo yanataalaku kwa mambo haya, ili kusudi angalau wao wawe ni rayatan lilquran, wao wawe ni bendera ya kupeperusha ulimwengu, ambayo ni bendera iliyohifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu akihifadhi cha Allah subhanahu wa ta'ala, aqallu lahu dararan, atakuwa na madhara machache, wa illam yafqudu, kama hayatakuwa hakuna kabisa madhara. Kama yatapatikana basi yatakuwa ni machache, lakini aghlabia watu waliohifadhi Qur'ani hawana madhara wala hawana tamaa na dunia yao, lakini sharti waisome Qur'ani na waielewe maana yake na waizingatie maana ya hiyo Al-Qur'an. Kwa ndugu wanafunzi, kulingana na nasaha hizi ambazo ni chache za jioni ya leo, kama tulivyosema kwamba tutazungumzia nasaha chache ambazo tulisema tutazungumzia nisfi saa, nusu saa peke yake, na nadhani hapo imebaki dakika moja kuingia kwenye nusu saa. Niseme jazakumullahu khairan bihusni simaikum, Allah kulipeni kila la kheri juu ya usikivu wenu mzuri, na akukufunjulieni vifua vyenu Muweze kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo nuru pekee ambayo Allah mwenyewe amesema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah anawanyanyua daraja walioamini katika ninyi, Allah anawanyanyua daraja wenye elimu, anawanyanyua daraja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo la yastawiyani mathalan, hawawezi wakawasawa yule aliyohifadhi Qur'ani na yule ambayo hajawa ni mwenye kuhifadhi ile Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wanafunzi, tuihifadhi Qur'ani, itatunyanyua daraja. Yarfa'u al-asirra ala majalisi al-muluk. Qur'ani inawanyanyua watu waliokuwa ni mateka, ni watumwa, inawanyanyua daraja mpaka wanakaa kwenye viti vya wafalme, viti vya watawala, bali wenyewe ndio wanakuwa ni watawala kupitia hichi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hivyo Allah anasema, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, tukawarithisha kitabu wale tuliowatakasa katika waja wetu. Faminhum dhalimun li nafsi, kuna wapo wamedhulumu nafsi zao wamepata hasara kupitia Qur'ani. Wa minhum muqtasidun, wengine wako kati na kati, wako baina baina, kwenye maasi wapo na kwenye taa wapo. Hawa ndio wanaitwa ashabul araf. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na kuna wapo wenye kushindana katika mambo ya kheri kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wenye kushindana katika mambo ya kheri hawakosekani kwenye maeneo kama haya, hawakosekani katika maeneo ya kujifunza mfano wa maeneo haya. Wabillahi tawfiq, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.